Ndugu mtazamaji unayetazama Bujepa TV, wako mtangazaji hapa Daniel John, nyuma ya kamera na Julius Peter yani JP. Tuko ndani ya DIM kabisa, baba mzazi Chato moja kabisa. Niko na mama mmoja kabisa aliyefika katika madhabahu ya DIM. Tutakuwa nayo machache ya kushare naye, ni kwa nini amekuja mahali hapa na ni kwa nini ameonekana kwenye kioo chetu hapa. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Christopher.
Okay, kwako wewe kabisa kwenye madhabahu hii ulikuja kwa kusudi gani?
Nilikuja nikapata muujiza wa mtoto. Nilikuwa ni kila nikibeba mimba zinaharibika.
Hiyo ilikuchukua kama takriban miaka mingapi?
Nilishapoteza watoto watatu, nimezika.
Watoto watatu. Maana yake kabisa mpaka sasa hivi uko na mtoto mmoja.
Niko na mtoto mmoja.
Okay, ulikaa kwenye ndoa yako sasa kama miaka mingapi bila kuwa na mtoto?
Ilikuwa miaka 4 kwenda mpaka 6.
Ina maana hukujaliwa kupata mtoto kabisa.
Nilibeba mimba tena ikae na mtoto anaharibika.
Okay, baada ya hapo ulipokuwa na watoto wanaharibika, baba wa nyumba alikuwa anakuchukuliaje? Pengine matatizo kama hayo yalipokuwa yanakutokea, wewe baba wa nyumba alikuwa anakuchukuliaje kwamba na wewe kama mama wa familia lazima ulikuwa unaumia?
Yes, nilikuwa naumia, lakini nilipata faraja siku moja. Mama mmoja anaitwa Mama Mariamu anasali hapa kanisani, ndio walionifanya nikafika katika hili kanisa.
Okay, kwako wewe kufika madhabahu hii kabisa umekuja mwaka gani?
2019.
Okay, hebu wapatie kidogo watazamaji wanaotazama Bujepa TV imani kabisa historia kwa ufupi kwamba ilikuwaje. Baada ya hapo tunaweza tukaendelea.
Mpaka nikapata mtoto.
Ndio.
Ya, nilikuja madhabahuni hapa nikiwa na mjamzito. Nikapata akapelekwa Mama Mariamu, Mama Mariamu ndo alinileta hapa katika madhabahu ya Mchungaji Festo. Nikaja, nilipokuja tu nilikuja kama kuabudu kwa kawaida. Nilipokuja nilikuwa nimekaa pale, mchungaji yeye ndo akaniona katikati ya mahubiri, ndo akaniita akaniambia wewe una shida, akaniombea kule
Ina maana kabisa kwako kabisa, ina maana kabla ya haujasema shida yako kabisa, ina maana Bishop alikuwa tayari ameshakuona.
Yeye ndo alioniita kwenye maombezi mbele, akaniombea mzee, akaniita madhabahuni akaniombea.
Hivi kwako wewe kwa mfano kama mtumishi alipokuita, kwako wewe kwanza ulihisi nini? Kwa sababu tayari ameshajua shida yako, alafu baada ya hapo akakupoint kwamba wewe nakuhitaji hapa. Ulihisi nini kwanza?
Kitu cha kwanza nilisema ni sasa hivi napakata mtoto, kwa sababu shida nilionayo ameiona yeye, ameonyeshwa na Roho Mtakatifu.
Okay. Ndugu mtazamaji unayetazama Bujepa TV, huyu mama kabisa hapa hakujaliwa kuwa na mtoto kabisa, lakini alipokanyaga madhabahu hii ya DIM akajaliwa kuwa na mtoto mmoja kabisa. Amekuwa na faraja katika maisha yake. Pengine ilikuwaje wewe kwako kabisa kupata mtoto wako wa kwanza na ukamuona anafurahi?
Nilifurahi kwa sababu nilishazika watoto watatu. Kwa hiyo huyo wa nne ilikuwa ni muujiza. Na nilipojifungua mchungaji akaniuliza umejifungua mtoto gani? Nikamwambia wa kike. Akaniambia chagua majina mawili, Esther na Debora. Nikamwambia huyu ataitwa Debora.
Okay. Okay. Kwako wewe kabisa labda kuna muujiza gani uliotendeka kati yako na mhubiri wa mahali hapa? Pengine labda kuna ishara yoyote ile ambayo aliyoweza kuitumia, labda ambayo inaweza ikaleta utata kidogo kwa watazamaji wanaotazama kwamba labda mafuta nini ni mambo ya upako, labda alitumia kitu
Alitumia jina la Yesu ndio lililoniponya.
hicho tu, hakutumia kitu kingine.
Hicho tu? Hapana.
Labda pengine sasa unaweza ukatoa shukrani gani kwa Bishop Festo?
Ninatoa shukrani kwake na kwa Jehova aliyemjalia na akaweza kuniona shida nilionayo akaniombea nikaweza kupata mtoto.
Okay, wako kabisa ambao wana shida kama za kwako, waliopita kwenye mapito kama ya kwako, ungependa kuambia nini?
Ninapenda kuwakaribisha katika madhabahu hii ya DIM, waje hapa watapokea muujiza wao.
Okay, kuna muujiza gani labda pengine kabisa unausubiria ni wa nguvu kabisa kwenye madhabahu hii atakutendea Mungu?
Ataendelea kunipa wengine na wengine watoto.
Ina maana nataka wengine na wengine na wengine. Okay, ndugu mtazamaji kabisa unayetazama Bujepa TV, wako mtangazaji hapa Daniel John, nyuma ya kamera na Julius Peter yani JP. Endelea kutufuatilia kabisa Instagram, Facebook pamoja na mitandao mingine, YouTube pia kabisa. Tuko na washuhuda kama hivi mbalimbali kabisa za kukuvuta mahali hapa. Mchungaji Festo yumo Mungu ndani yake na anamtumia vyema kabisa, na ukifika mahali hapa na imani huwezi ukarudi kama ulivyokuja. Endelea kutazama Bujepa TV. Asante.